Shoga yangu niambie jana ilikuwaje? Maana ilikuwa sio poa.
Ilikuwa pambe shoga yangu, nilipiga nguo humu shoga yangu. Halafu ujue nini? Nilivyoingia pale shoga yangu kama malaika shoga.
Wewe usiniambie shoga yangu.
Kila mtu ananikodolea mimi tu. Mbona ilikuwa pambe?
Haya na wewe shoga, jana kilichofanya usije kitu gani?
Niko naumwa.
Kuumwa kuumwa haswa yuko kuumwa. Anakudanganya tu alifungiwa na mumeo.
Naumwa nini mimi?
Kisukege mie.
Tuliza kichwa.
Kwa hiyo nyinyi hamna stori zingine za kuongea zaidi ya hizo? Kuongea maana.
I know.
Sasa ndo nini hivyo? Mtu kaja baada ya kumkaribisha, ndo nini
Usizengine.
Kwa mtu gani hapo?
sasa? Mbona nyinyi mnakuwa hamna adabu nyinyi?
Samahani Chikonda, nilikuwa na shida ya kuzungumza na wewe.
Ai, unitue.
Eti samahani Chikonda, nilikuwa na shida naye.
Sina muda wa kutoka hapa nikacha kusuka nikaja kukusikiliza wewe upo. Wa muda mchafu sina. Kama una kizuri cha kuongea ongea hapo kila mtu asikie.
Chikonda, hebu nenda kamsikilize.
Kwanza zenyewe kakana jichanganya kama chizi kaona jaya jipya.
Hey! Peji lake. Lokole bwana wewe.
Unaye vipi?
Acha nenda kusomewa askofu.
Mtoto modo chokoleti kala. Oya, kuna vibe, kuna vibe.
Wewe kavaa mlokole.
Fabi shemeji yangu, pole sana kwa jinsi ulivyo wewe na kwa hivi ninavyomuona mdogo wangu hamuendani. Chikonda ni mdogo wangu na najua kama unampenda sana, lakini hauendani naye hata kidogo. Wewe ni kijana mstaarabu, ni mpole, mwenye hekima, lakini mdogo wangu hauendani naye. Najua maneno unayozungumza yatakuumiza sana na yanakuumiza, lakini kwa hilo nakuomba tu uvumilie.
Ni nini shida?
Chikonda ananiumiza sana. Alafu mimi nampenda sana Chikonda. Nimekuja kugundua kwamba anayesababisha mimi Chikonda asinikubali ni mshikaji fulani hivi ambaye ana wanawake wengi sana. Alafu mimi nimeumia sana kwa mapenzi ya Chikonda. Chikonda anautesa sana moyo wangu.
Wewe ni mdogo wangu mimi. Siwezi nikakulaumu kwenye hili kwa sababu vijana wa siku hizi wanapoingia kwenye barehe tu huyakimbilia mapenzi bila kujua ndani ya mapenzi kuna shida gani. Wewe mdogo wangu, niliamini kwamba utakapomaliza shule utaifanya kazi yako kwa ufasihi, lakini cha ajabu umekuja kuidharau kazi, unalilia mapenzi. Wakati nakuja nikakuona unalia, niliingiwa na simanzi sana. Nikajua mdogo wangu ni wazi itakuwa kuna jambo kubwa sana limemkuta. Ulivyoanza kuniambia, moyo wangu ulijawa na ukungu baada ya kusikia maneno unaoniambia. Nilijua umekaa hapa kibarazani unalia kwa sababu ya maisha, lakini umekuja kukaa hapa kibarazani watu wote wanakuona ukilia ni kwa sababu ya upumbavu. Na mimi siwezi nikasapoti upumbavu. Kinachokuliza wewe ni ushenzi na upumbavu.
Nyanyuka Chikonda.
Sema nini? Sema nini? Oya, endelee na vibe, endelee ya.
Mpe huyo lokole. Lokole huyo. Hapo.
Unajua ile mashine niko nafanya taratibu wa kuitengeneza. Vifaa nimekwisha viagiza, nadhani suni vitafika.
Okay.
Na nimeongea nao mafundi wajaribu kutuvumilia kidogo. Ndani ya siku mbili tatu hizi nadhani itakuwa tayari, tutaanza kufanya kazi.
Ah, sawa, haina shida. Mimi ndo kitu ambacho nilikuwa nahitaji nijue, kwa sababu muda unaenda, unajua. Alafu mashine kila inapokaa haifanyi kazi, inafika kipindi inaota kutu, na inapoota kutu kuna mawili, kuja kufanya kazi kiuhafifu zaidi, inakosa power ya kufanya kazi, na pia ni rahisi sana kuvunjika vile vifaa vingine.
Kweli.
Kwa ndo maana nataka tufanye haraka ili mradi ile mashine pia nayo ifanye kazi, tuwe tunafanya kazi kuna huko.
Na ukizingatia sasa hivi ndo msimu wenyewe. Sasa hivi
Sasa hivi msimu wa mpunga, mahindi sasa hivi.
tutapata chochote.
Basi sawa, haina shida. Hilo limeshapita hilo.
Sawa. Lakini ndugu yangu mimi hapa niko na matatizo kidogo, na matatizo yenyewe ni ya kipuuzi sana.
Tatizo gani tena? Tatizo linakuwa la kipuuzi tena mzee. Ushasema tatizo ujue.
Unajua kama ninaishi na Bare huko ndani.
Fabi najua.
Yes, Fabi. Fabi anachotaka kukifanya yeye ni kulazimisha treni ipite barabara ya lami, akati treni na njia zake. Juzi kati narudi hapa nyumbani namkuta hapo kibarazani kaka analia tena machozi.
We.
Nilistaajabu sana, nikajiuliza mdogo wangu atakuwa amekutwa na nini. Nilipokuja kumuuliza ni mambo za kijinga kabisa. Amejiingiza kwenye swala la mapenzi, anampenda Chikonda, na Chikonda nikimwangalia ni mwanamke ambaye haeleweki, mwanamke ambaye hata ukienda naye jangwani ni lazima umvishe begi lenye mawe ili asiende na upepo. Hawaendani hata kidogo, hakina mbele wala nyuma. Kile ni sawa na gari la pombe, kinakunywa pombe zote duniani, lakini yeye ndo kaenda kujiingiza. Ni vitu ambavyo haviendani kabisa. That why nilimpuuzia, sikutaka kumsikiliza jambo lolote.
Da. Hey. Kwa amependa bomu. Taji kulipuka, litamlipukia yule.
Na amependa bomu,
Ah, ise.
anachokitafuta atakuja kukipata.
Ndio maana kwa hiyo sasa wewe umeongea naye nini?
Nilimpuuzia kwa sababu sikuzani kama kingekuwa na maana kuongelea mapenzi. Nipoteze muda wangu nimbembeleze mtu ambaye analilia mapenzi.
Hata hivyo wewe ulitakiwa uzungumze naye. Yule ni mtoto unajua. Kwa hiyo kama ni mtoto kuna wakati anatakiwa aelimishwe, na wewe ndo mkubwa. Bila kumuelimisha wewe unafikiri atamuelimisha nani? Unakumbuka hata wewe mwenyewe pia uliteswa sana hicho kitu.
Lakini mimi niliweza kujicontrol mwenyewe na nikaja nikagundua kabisa mapenzi hayana mpango wote.
Sasa
Ndio maana siku hizi sina huruma mimi.
tunatofautiana moyo mzee na hisia. Mimi nitaongea naye, hebu muite kwanza nizungumze naye.
Hapa nadhani ametoka.
Ah, basi sawa. Nitaongea naye.
Sawa, kama atajaribu kukuelewa, lakini kama lisiponielewa mimi nitaliacha likalipukie huko huko.
Lile bomu lile alokuwa nalo lile.
Ni kweli kama alivyokuambia kaka, Kuna mwanamke ananitesa sana kwenye mahusiano. Chikonda ni mwanamke ambaye amekuja kuiteka sehemu kubwa, na wala sijafikiria wala kuwaza kumuoa mwanamke mwingine zaidi ya Chikonda. Nampenda sana Chikonda, lakini Chikonda hanipendi mimi. Yaani hapo ndo nachanganyikiwa kabisa, kwa nini inaniuma sana.
Fabi, kuna vitu vingi ambavyo vijui katika maisha, na ndio maana akili yako, hisia zako na mwili wako wote unaupa mihemko mkali sana kwa mwanamke. Huwajui wanawake vizuri, ndio maana hata upeo wako umefika mwisho, umegota, huna tena maamuzi sahihi. Na hii yote kwa sababu unachokiamini wewe ni kwamba kila chaguo la moyo basi ni chaguo sahihi. Kuna machaguo mengine ya moyo husindikiza tu, lakini hayana faida yoyote katika maisha yako. Unajua, wakati mwingine hata moyo humponza mtu kumpoteza katika maisha. Unajua, mimi nilitegemea wewe jinsi ulivyo mstaarabu, mwenye hekima, mwenye busara, utakaa na akili yako ukajiongoza na ukaongoza pia hisia zako. Hivi Chikonda unamwona ni mwanamke sahihi sana kwako kiasi ya kwamba akakuendeshe na akazichume nafsi zako na akaichume hisia yako akaiendeshe kama pia vile. Chikonda tunamjua kijiji kizima, mtaa mzima, hakuna mtaa asiojulikana. Kwa namna ya mwanamke kama yule, hakika na wewe ni tofauti kabisa. Mimi nikwambie, Chikonda sio mwanamke ambaye anajua thamani ya penzi zaidi ya mchezo wa matusi. Hivyo basi, ushauri wangu, achana naye, tafuta mwanamke sahihi kwako ambaye utaendana naye na hadhi yako. Kinyume na hivyo, kama bado utakuwa unamtaka yule, basi ukubali kubadilika kutokana na mazingira yake ambayo anayataka yeye.
Chikonda mdogo wangu, nimekuita hapa, kuna jambo nataka nizungumze na wewe. Usiniangalie hivyo basi. Mbona niangalie hivyo? Aya, unataka kuangalia vizuri. Unajua kila mtu ana lifestyle ya maisha anayoishi, lakini mimi lifestyle yako sijaipenda. Fabi anakupenda sana. Fabi ni mwanaume mzuri, anaweza kukuhandle, anajali. Sio huyu Kailavu wako. Muda wote yeye ni mpombe, yeye ni kamali, yeye ni baa tu, ni sigara. Hebu fanya maamuzi. Fabi ni mwanaume mzuri.
Wewe huwezi kunichagua mimi mwanaume. Yupi nampenda, yupi nisimpende. Kailabu ndio mwanaume ninayempenda. Nikwambie kitu, kuna kitu cha kuniambia sasa. Na wewe Fabi kama unamtaka mchukue. Na kuhusu leo kurudi siwezi kurudi. Nazangu akina Adela, nitalala huko kwa maana sijisikii kulala mtu kama wewe. Unajichonda chana mimi.
Chikonda.
Samahani Chikonda, najua nimezungumza sana kuhusiana na hili jambo, Najua nakukera sana kwa hichi ambacho nakizungumza kila siku, wakati jibu lake nalijua. Mimi sina lengo baya na wewe Chikonde. Natamani kuacha kutokukufuatilia tena, lakini moyo wangu hautaki Chikonde. Jaribu kunifikiria. Jaribu kuheshimu hisia yangu na maamuzi yangu. Unaniumiza sana. Nimeona wanawake wengi sana wenye vigezo vya kutosha vingi tu, lakini mimi moyo wangu umekupenda wewe tayari. Sihitaji mwanamke mwingine zaidi yako Chikonde. Hebu jaribu kunionea huruma basi. Jaribu kuheshimu maamuzi yangu na hisia zangu. Nakupenda sana.
Niongelee wapi haswa mpaka wewe ujue kama sikutaki? Niongelee kwenye makalio au niongelee puani? Sikutaki. Alafu watu ndani, mimi siwezi kuwa na mwanaume kama wewe. Nikikaa na wewe ndani sasa nimekaa na sanamu. Picha mbili tofauti. Tafuta type zako.
Yaani baby, nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda sana.
Siku ya kwanza nakutana nawe nilienjoy kiukweli.
Hata mimi pia.
Sikutegemea unidanganye. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Sasa wewe wako unidanganya.
Na siwezi kukudanganya. Kweli.
Kelavu nani huyu?
Ni abiria tu.
Eti ni abiria tu. Abiria ndo akalie kiti anachokaliaga Chikonda au? Na hata anakalia.
Baby, kwani kuna nini kinaendelea? Jibu huko.
Ni abiria tu, nilikuwa nazungumza naye ili aweze.
Yaani wewe binti wewe, usituchanganye ujue. Hiki kiti anakaliaga Chikonda ujue tena ndo shoga yetu damu. Ngoja nikupige vibao sasa hivi. Afu wewe sikiza tunakurudia. Chikonda! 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 Dada Chikonda yupo?
Hayupo. Si amekuja huku kwenu?
Shoga yangu twende, tusichelewe, twende twende twende.
Adela! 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 Mayasa! Sisi tuko wameenda wapi hapa?
Shoga yangu, mbona nilivyokuona shoga yangu?
Uko wapi?
Maana huu mguu ni wa kwako shoga yangu.
Niambie shoga yangu.
Tumetoka kwenu, tumekukosa, tumeambiwa umekuja nyumbani shoga yangu. Bora tu nilivyokuona shoga yangu.
Haya, niambie shoga yangu, nataka nijue hilo gua kwangu.
Hapa unapotoka tumepita hapo kitaani tumeona K Love na kidemu iko sikisicheleka. Shoga yangu, demu mbaya ana tasula. Shoga yangu kwanza geuka nikuone. Geuka.
Yaani huyo demu kwanza niache. Yukoje kwanza huyo demu ananiingia mimi mara ngapi?
Naomba mwelekeze huyo demu alivyo.
Umbo lake kama la simba. Juu mpana, chini ana flat. Yaani
Hivi unanionaje mimi ukiniona, ukiniangalia kwa haraka haraka?
una shape mguu nao hapa.
Anaweza kuingia hapa. Ana mguu kama huu.
Sasa sikiza shoga yangu nikwambie.
Ana ziwa kama hivi. Ana nywele kama zangu.
Azipate wapi?
Naomba unielekeze vizuri.
Azipate wapi?
Anakaa wapi?
Anakaa hapo Mangwale kona shoga yangu. Sasa sikiliza ile umbo lake nini lilivyokuwepo. Unamjua mwanafunzi yule anaishindwa kuna nini? Kuandika kile kitisa anavyoandika.
Bwana naona unanitia hasira, naomba unipeleke.
Basi twende shoga yangu.
Twende huko.
Tangu twende tukamuonyeshe huyo twende. Yaani hapa nakwambia twende.
Oya, wewe vipi?
Ah, sikuelewi. Samahani brother bwana. Unajua brother bwana, mimi nampenda sana Chikonda. Na Chikonda ananitesa sana. Na nimekuja kugundua kwamba wewe ndio sababu kubwa na kikwazo kikubwa sana kwa Chikonda mimi kumkosa. Alafu brother, wewe una wanawake wengi sana. Kwa nini usiniachie Chikonda wangu?
Nisikilize. Chikonda kanikubali mimi kwa sababu ya swaga zangu. Swaga zangu. Ukiwa napiga kodi kama hizi, shati, jinsi, kiatu kama hiki, afu ukiwa na tambo kama hii. Ah, mwanangu bora unateka, afu ukiwa na smartphone kama hii mwanangu. Ah, balaa. Sema chenchi. Yaani unatakiwa uchenchi. Sio Chikonda tu peke yake, mademu utapata kibao. Umenielewa eh? Mademu utapata kibao yani. Mimi ndo nakuelekeza hilo, nakuchana, unajua. Mimi nikajua unanisimamia, unakaa hapo unanisubiria mimi labda unataka lift. Kumbe ndo swala lenyewe hilo limeisha mwanangu. Na Chikonda na hatari mwanangu. Chikonda anayamwaga. Ah, sijui mtoto kabila gani mzee. Navyoenjoy katika swala la mapenzi. We acha mwanangu, acha. Wewe shauri yako. Umechelewa mzee, umechelewa. Chelewa sana. Kama tunaenda twende basi.
Sikia nikwambie bro. Yaani hapa kijijini, kijiji kizima hichi, hamna demu ambaye simjui. Kila demu najua na mikato yake. Si unanielewa? Kwa jinsi ulivyopoa hivi, una pigo za kishamba, pigo za kiloko. Nafikiri unaweza kumpata Chikonda eti? Sio kirahisi kama unavyofikiria.
Sasa yani mimi nimepoapoaje? Yani hapo mimi ndo sikuelewi kabisa. Nimepoapoaje?
Tulia. Si ushafika kwangu hapa? Eh? Yule lazima umpate. Sema natakiwa uende na mimi straight, yani lazima umpate yule. Sijui utaelewa. Sikia nikupange. Chikonda chizi. Chikonda ndimu, afu chizi kama unatakiwa ampate chizi mwenzie. Sasa wewe una pigo za kiloko hivi unafikiri utampata? Eh? Sasa sikia. We kesho hapa morning timba hapa. Asubuhi yani we njoo. Mimi jambo lako lishaisha wewe. Sema umepoa. Changamka mtoto wa kiume.
Sawa sister bwana. Sister. Sister.
Sasa bwana vipi?
Unajua sister sikuelewi.
Umeona hiyo mikato hiyo? Hiyo ndio itakuwa mikato yako sasa hivi. Sawa? Nataka uwe muuni typical. Usi unampenda Chikonda wewe?
Bora sana.
Yaani watu wanafanya rieso, wewe unataka ufanye mechi.
Badilika mtoto wa kiume, unakaa kiboyaboya tu. We mtu gani? Babu, uvuti sigara, uvuti bangi, unywi pombe, afu unategemea unampata Chikonda? Eh? Chikonda yule ndimu, Chikonda chizi. Chikonda anapenda vitu fulani hivi. Anapenda kubeng. Anapenda swaga, starehe. Leo unampeleka bai, kesho bai, kesho kutwa pombe, ndo anachokipenda mwenzio. Badilika mtoto wa kiume. Yaani test kwanza. Chukua. Vuta babu. Piga nyingine.
Endelea kunyonga.
Safi sana. Huo ndo ukakamavu. Chikonda mtu wa starehe. Chikonda anapenda kubeng. Sasa sikia. Mimi najua una mishe zako zile za mashine sijui nini. Ukipata pesa tu matunzo kwa ule mtoto. Yule mtoto anahitaji matunzo. Kwanza unaiona crew yake pale. Si unaona na vile vishankupe kama vitatu hivi. Wale wote wanahitaji matunzo. Ukipata pesa pia ongeza mikato hiyo. Fika pale dukani chukua mikato miwili mitatu. Yaani hizo ndo zitakuwa pigo zako sasa hivi. Mwenyewe utaniletea taarifa.
Sawa bwana.
Vuta. Vuta, acha ushamba.
Oya, Chikonda. Chikonda. Mamtu, au sio umekuja? Oya. Mimi nakuelewa sana mama mtu, au sio bwana? Alafu mimi kama kujilimbwasa nimeamua kujilimbwasa. Unavyotaka mimi nataka ile ile, au sio bwana? Sikia nikupangilie. Yaani umenitesa sana yani. Umenitesa ile ile mwanangu. Sema vipi? Mimi nakuelewa sana mama mtu. Alafu ulichonifanyia sio kizuri mwanangu. Yaani unavyotaka nataka mimi, kama ni mbwa iwe mbwa ile ile. Wewe ulikuwa unanichukulia vipi shikuna? Oya, minga.
Hivi ndo Fabi naye kujua mwingine.
Bisista, oya bisista. Yaani mimi nimefika hapa leo kitaeleweka. Yaani huyu mdada mimi nilikuwa namzimia kweli kweli yani. Alafu sasa leo nimeamua kupiga zile pigo ambazo alikuwa anazitaka. Oya mama mtu, nataka kubonga na wewe bwana. Oya wedemu sikia. Mimi nishakupangilia sana alafu unanizingua, au sio bwana? Sema sasa. Umezikubali pigo au sio? Mimi unavyotaka nataka. Wewe unachukulia mimi pashikuna? Oya, minga. Minga ile ile mwanangu. Alafu ile boya yako ile hawezi kunizingua. Yaani mimi nimepita mule mule kwenye pigo zake nimemzidi. Hey, hapa kaniingia. Niambie sasa umenielewa au unielewi? Umezielewa hizi pigo?
Nitakufikiria.
Ah. Fresh. Oya shuka basi. Oya mwanangu mimi unanichukuliaje?
Unachukulia kiboya boya, unachukulia hizi pigo mimi siziwezi au vipi? Mwanangu nishakupangilia sana. Alafu hizo pigo unazotaka kuzileta mwanangu mimi sikuelewi. Unachukulia boya boya, unachukulia manyau manyau, yani kabikushi, kabigami, kabinini, au sio bwana? Sasa mwanangu unazingua sana yani. Mimi nishakupangilia sana yani, au sio bwana? Unazingua, nishakupangilia sana kuhusiana na yule demu, achana naye, niachie Chikonda wangu basi. Mimi si nishakupangilia kuhusu yule demu kwamba mimi ile fresh na mind na nini na nini, au sio bwana? Alafu unaletea nganga na nini na nini ile ukauzu nini, oi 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 majita, sisi tushafanya sana hivyo vitu bwana.
Sikia, mimi ndo K-Love OG. Kasome.
Ah, kwa hiyo mimi nachukulia baridi, au sio bwana?
Hebu toka.
Oya, mimi nakupanga nachukulia baridi.
Toka hapa.
Oya.
Mbea mbele huko.
Oya mwanangu. Sema fresh, au sio bwana? Wewe endelea kuupoza mwanangu, ipo siku tu. Oya sister, oya sister, oya sister. Inakuaje? Ah, mwanangu wewe mbaya sana yani. Hapo vipi kwanza? Hapo vipi? Hapo sawa, au sio bwana? Mimi nakuelewa sana sister, yani unafanya kile kitu kimoja hatari sana yani mazingzongo unayapangilia pangilia yani mpaka nakuwa ndichi. Alafu mimi kuja
Wewe umekuaje leo?
Eh?
Umekuaje leo sikuelewi.
Hapo vipi? Sema sawa. Hapo vipi? Sema sawa. Mimi nakubali sana yani mshikaji wangu hujaniangusha wala nini mwanangu. Umefanya mazingzongo kapangilia ukapeleka hapa na hapa ndichi ndichi nini mule mwanangu.
Kwanza hujanipangilia, hujanipa mrejesho, mikato kweli. Yaani kwa mikato hapo nakubali.
Sawa.
Mrejesho vipi mtoto yule?
Mtoto amekubali. Mimi sasa hivi napigilia ile issue mwanangu mule mule yani. Unachukuliaje?
Chikonda uko naye.
Mimi niko na Chikonda sasa hivi yani. Zile zenyewe kabisa yani, alafu mimi simind wala nini, alafu mimi nilikuja kuelewa kwamba wewe sister wewe.
Mna bang tu.
Ah, mimi nilikuwa nimechelewa sana karne ile pale ya 18, alafu sasa hivi kumbe karne ya 21. Oya, starehe ipo huku. Mimi nakukubali sana yani sister mwanangu. Sema nini? Ngoja utesti.
He?
Testi mwanangu, testi. Ah.
Fabi siku hizi unatembea na msuba?
Kipofu kaona mwezi babu, wewe hujui. Fanya kitu, fanya kitu. Alafu leo sikia. Leo nina bonge moja la party yani. Nilitaka wewe utokee pale. Mimi nakualika, sio vitu sasa. Oya sister, ah, fresh mwanangu. Niaje mazee?
Nani ni mazee?
Ah, bro. So wewe bana. Niaje bro?
Ni wazi kwamba umebadilika sana, sio wewe nilokuzoea. Sikuwahi kukuona hivi before. Umenisurprise sana kwenye hichi kitendo, kwa sababu sio wewe niliyekuzoea. Ni nini hasa tatizo?
Unajua mzazi, ngoja mimi nikupangilie au sio bwana? Ya, hii ni life au sio? Alafu sisi ile nganganga ngengenge vipi au sio bwana? Hii lifestyle tumeamua kujichagulia ile ya kidowntown yani ile yenyewe kabisa ile ngai ngai au sio bwana? Sema nini? Mishale basi.
Ni aje mazee, ngengenge, ngaa, mishale. Nimeamua kubadilika. Haya maisha ndo nilojichagulia. Haya maisha ya kuiga, siku moja mtakuja kuiga kuvaa bikini.
Oya wewe, oya oya oya. Oya wewe, vipi mbona siwaelewi?
Utaelewa muda bado.
Oya wewe.
Wewe mbona unaitwa Bazilifu? Tatizo nini sasa? Oya, mbona unaitwa Bazilifu? Tatizo nini sasa?
Kwanza hatuendani. Nilikuwa na mwanaume bora kwangu, kumbe ni mvuvi mzuri mbele ya wasichana.
Ah.
Nimepata type yangu ambayo tunaendana.
Au sio? Baridi. Haina shida.
Unatakaje kwanza wewe? Utanifanya nini? Unataka kunifanya uwezi chochote?
Baridi.
Fanya uende.
Oya mwanangu wewe. Ngoja nikuchane, au sio bwana? Mimi nikufuata nikakupangilia sana yani kuhusiana na demu hapo, au sio bwana? Usiingie katika anga zetu yani ile madon town sisi, au sio bwana? Alafu chikitaa wote wanatujua ni sisi ni madon town. Alafu huwezi kutembea na mwanamke mzuri kama huyo, au sio bwana? Tembea mbele bwana.
Muone kwanza soksi zake kama kipa vile.
Baridi. Kabisa bwana. Sasa bibi yake inakuwaje? Mimi naona mazingzonge yani sielewe, yani naona ndichi ndichi zile hazikai, au sio bwana? Mimi naona mida hii ya kutafuta hela, au sio bwana? Kutafuta mawe. Wacha nende hivi kwanza tafute mawe. Mimi kama vipi naibuka baadaye home pale ile fresh. Kama kawa.
Wewe utanifanya nini haswa wewe?
Au sio? Yaani mimi nimemaliza gharama zangu kwa ajili yako afu unaona mimi boya, si ndivyo?
Utanifanya nini? He, kwa hiyo na mimi kwa unanitumia ulikuwa unajisikia raha.
Oya chikonda, chikonda, chikonda.
Utanifanya nini?
Wala umenistaki.
Utanifanya nini?
Uko kwa nitakuua. Mtu mwenye kembamba gani kama kimwazi afu unaletea dharau mimi wewe. Mshamba nini wewe? Takumaliza siku nyingine.
Shoga yangu, unamfahamu ule msanii anaitwa Suleim?
Ndio kwa nakusikia wewe hapo.
Shoga yangu ile mkaka naimba vibaya. Alafu hapo unavyoniona, siku nataka nikamshobokee. Nataka nimwambie yani mimi niwe ndo video queen shoga yangu.
Wewe nafasi unaiweza. Vipi?
Si tuambie tena shoga yangu kimekuta nini?
Nimepigwa.
Umepigwa? Aya, nani aliyokupiga?
Alafu kanipiga.
K-Love kakupiga. Kisa
Nimwambia simteke mbele ya Fabi.
twende shoga yangu, twende tukalianzishe.
We, sitaki. Yule ni mwanaume yule. Nyie jinsia wewe na huyu jinsia moja, lakini yule jinsia tofauti na nyie. Akija kuamumiza au akija kutuumiza, mnataka nini? Nyie kama vipi nendeni, mimi siendi.
Wewe shoga yangu umelizika, huyu kapigwa na K-Love. Wewe umelizika?
Sijalizika ila mimi kwa hiyo mimi najitoa, sio siku.
Amenizalilisha.
Fikirieni kwanza mjue kama mnafanyaje, sio kukurupuka tu. Mkija kuumizwa kwa zaidi yako.
Shoga yangu nyamaza. Ila mi shoga yako ndalishughulikia hili jambo. Wewe nyamaza shoga yangu. Nyamaza nawe tena, nyamaza shoga yangu.
Yaani wewe kama vipi fresh fresh tu bwana. Wewe mimi naweza nikamwacha mtoto fundi kama yule pale na mwachaje sasa? Wewe vipi bwana, mimi naoa kama nilivyokupanga bwana. Wewe unanifanyia nini bwana? Kwani shilingi ngapi bwana?
Kwani wewe kwa Chikonda sasa unapata nini?
Wewe hujui ufundi wa yule mwanamke? Oya yule mwanamke, oya yule mwanamke fundi yani mule mule, yani mimi nimekuwa nikimtaka mule mule, yani ndo vile vile ndichi ndichi bwana.
Sasa nisikilize vizuri. Endapo utaenda kuamua kuoa hicho kiberenge chako, hapa usikanyage. Na kazini kwangu usikanyage. Urudishe funguo zangu za kazini, halafu utafute pakula na utafute kazi. Tusijuane kabisa.
Fresh bwana, mimi nitaoa fresh tunapote nitakaa.
Sasa nimeshatoa maamuzi. Kama kuoa ni shingapi, kaoa ya kukutema tatizo utajua kama ni bure au ni hela. Ila hapa usikanyage nyumbani kwangu.
Fresh tu, kwani shingapi bwana?
Sio shingapi, subiri ya kukutema tatizo ndio utakuja kujua ni hela au bure.
Ndichi ndichi kama mbwai na iwe mbwai fresh tu bwana, wewe utaniambia nini bwana? Kwani shingapi bwana? Fresh tu. Fresh bwana, kwani shingapi?
Hichi kiberenge kimeniharibia sana mdogo wangu. Ukikikamata unaweza kukinyonga na ukakiweka mfukoni ukawa unatembea nacho kama kiholder.
Shoga yangu nakwambia sasa Fabi kabadilika. Yaani kanyoka hivi jinsi ninavyotaka mimi. Ananisikiza kila anachokitaka. Ndoa hiyo bibi, ndoa ndoano, penzi paja shoga. Tena usisahau kumwalika Kimchapi. Huyo ni mtu wa kwanza kwa sababu nishampa mizigo yangu mingi sana.
Shoga yangu mimi tena. Yaani ninavyopenda kualika watu. Kuna yule kimchapi asipokuja tunamfuata na Kigoma shoga yangu kumchamba, tuna tutamchamba mpaka atakoma.
Dada wewe utakuwa kamati ya vijora.
Sheria.
Na wale matarumbeta wanapiga vizuri kina nani wale? Tunaenda siku ile kule bondeni ukumbuki bwana.
Wakina Nyaukiwa wale. Anavyopenda kushughulika shoga
Hey,
Mbio wa
yangu.
siku hiyo mchana mpaka shingoni shoga yangu dela hilo.
mchongo tayari.
Ndani hamna kitu.
Shoga yangu. Tena mimi tena nichane mpaka shingoni, yani mimi natatua shoga yangu, natatua.
Ndani mna mimi navaa bikini.
Au nashona fafa shoga yangu.
Mimi nina hela kreti 8 tu shoga zangu. Dada, shule ya mdogo wako nilikutunza, nikanunua na pombe. Mizigo yangu nahitaji irudi.
Kreti za bia 10. Msijali. Kama nikiwaletea mnafanyaje? Mnafanya nini?
Tutashukuru, hatuna cha kukufanya.
Mpo tayari adhabu yangu? Maana sio kwa kunicheka hivi.
Kwa sababu ipo kwa tufanyia utafikiri tuko jela bwana, tulipo mapema.
Sikiza nikwambie shoga, adhabu yake nitamnunulia dela la siku kuu hiyo.
Dela 7,000 mimi nashindwa kununua. Nanunua kreti 10 hata mimi nishindwe kununua nini kijola?
Hizo kreti kumbe nataka tuzione bibi.
Piga kreti moja.
Hapo.